Taarifa kutoka Homa Bay ambapo tunaarifiwa kwamba wanahabari wanaohudumu mashinani wamezungumzia changamoto zao wanapoendeleza jukumu lao la kila siku. Waandishi katika maeneo ya Homa Bay haswa wanaangazia changamoto za kiusalama zinazotishia maisha yao. James Latano anatuarifu zaidi.
Huku ulimwengu ukiendelea kuadhimisha siku ya uhuru wa wanahabari, waandishi habari kutoka kaunti ya Homa Bay bado wanapitia changamoto kadhaa, huku wengine wakishambuliwa wanapotekeleza wajibu wao. Katika kisa cha hivi punde, wanahabari 9 waliohudhuria kikao katika hoteli moja mjini Homa Bay walivamiwa, ambapo mmoja wao alijeruhiwa huku wengine wakitishwa maisha.
Kweli sheria ziko hapa Kenya, tuna sheria mingi sana na ni sheria nzuri sana ambazo zinaweza peana nafasi nzuri kwa wanahabari kufanya kazi yao, lakini sheria zenyewe hazizingatiwi na serikali haijafanya lolote la muhimu, kwa maoni yangu, la kuonyesha kwamba wanahabari wanastahili kuheshimiwa na haki zao kulindwa. Bwana ngapi, wewe niambie tu, mwaka mmoja uliopita ni watu ngapi umesikia wamefungwa jela kwa kukiuka haki za wanahabari? Na ni wanahabari ngapi wameuawa, wamepigwa katika laini zao za kazi na maisha yanaendelea. So kwangu mimi serikali haijafanya lolote. Sheria iko, watekelezaji wa sheria wamelala ofisini.
Linus Ombim, mhariri katika kituo kimoja cha redio ya kijamii mjini Homa Bay, alivamiwa na kujeruhiwa na majambazi akiwa njiani kutoka kazini wakati wa usiku.
So ilibidi nifanyiwe upasuaji. So baada ya kufanyiwa upasuaji na madaktari huko Jaramogi, ndio sasa nilipoteza uwezo wa kutembea bila mkongojo.
Ni hali ambayo imewatia wasiwasi waandishi habari wa kike katika kaunti ya Homa Bay.
Again, as a lady, there are cases of sexual harassment. You find that maybe you are going to a source for news. You find that it's difficult to get maybe information from someone just because maybe you are a lady. You know, people sexualize you just because you are a lady. They need you to do something before maybe you get a certain information.
Ikiwa waandishi wa habari wanaendelea kusherekea siku yao leo, wito bado unatolewa kwa serikali kuimarisha usalama wakati wanapotekeleza majukumu yao. James Latano, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Homa Bay.